Waandamanaji wa Israeli wamekatiza hotuba ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wakati alipokuwa akihutubia katika kumbukumbu ya kuwakumbuka wahanga wa shambulizi la Oktoba 7, ndipo mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza kuzuka ghafla mjini Doha, Qatar. Katika hotuba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, mtu mmoja alipiga kelele zenye ukosoaji wakati kiongozi huyo alipokuwa akizungumza na wananchi ambao wengi wao ni wahanga wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Baada ya tukio hilo kutokea, ilimlazimu Benjamin Netanyahu kukaa kimya na kusimama tu kwa takribani dakika moja kwenye jukwaa, wakati ambapo baadhi ya watu wakiwa wanapiga kelele wakisema aibu kwenu, aibu kwenu, hali iliyomlazimu Netanyahu kusitisha hotuba yake kwa muda mfupi. Mmoja wa waandamanaji alipiga kelele mara kwa mara, baba yangu aliuawa. Kulingana na ripoti za gazeti la Times of Israel, sherehe za kumbukumbu hiyo mwanzoni haikukusudiwa kujumuisha hotuba za wanafamilia waliofiwa, wakihofia kuikosoa serikali ya Israeli. Lakini huku kukiwa na maandamano, wanafamilia hao waliruhusiwa kutoa hotuba zao kwenye sherehe hiyo. Wakati huo huo, Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi jana Jumapili alipendekeza kusitishwa kwa mapigano kwa siku mbili huko Gaza ili kubadilishana mateka wane wa Israeli na baadhi ya wafungwa wa Kipalestina. El-Sisi alitoa tangazo hilo huku juhudi za kumaliza vita vikali vya zaidi ya mwaka mmoja dhidi ya Gaza vikiendelea tena katika mji mkuu wa Qatar, Doha, huku wakurugenzi wa CIA na shirika la kijasusi la Israel Mossad wakishiriki. Akizungumza pamoja na rais wa Algeria Abdelmajid Tebboune wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Cairo, El-Sisi pia amesema kuwa mazungumzo yanapaswa kuanza tena ndani ya siku 10 baada ya zoezi la usitishaji mapigano kwa muda katika juhudi za kufikia mpango ule wa kudumu. Familia za mateka waliosalia pamoja na viongozi kadhaa wa nchi za Magharibi wameitaka serikali ya Israeli kufanya makubaliano baada ya mauaji ya kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar mapema mwezi huu. Wakati huo huo, Hezbollah imeendelea kutoa vipigo vikali katika baadhi ya maeneo ya Israeli na kuvipiga kwa makombora makali viwanda vya kijeshi vya Israel kaskazini mwa mji wa Haifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, jana Jumapili, Hezbollah ilitangaza kuwa imeipiga tena kwa makombora kambi za Sofolon yenye viwanda vya kijeshi vya Israel kaskazini mwa mji wa Haifa. Katika taarifa yake, kikosi cha Hezbollah kimesema kuwa shambulio hilo ni mwendelezo wa ishara ya kuliunga mkono taifa la Palestina huko Gaza pamoja na kuwalinda wananchi mashujaa wa Palestina. Mapema jana asubuhi, kikosi cha Hezbollah na Lebanon lilifanya mashambulizi ya kulipiga shirika la kijeshi la Israel kusini mashariki mwa Acre kupitia ndege zisizo na rubani. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online. To follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.